Abdalla Chaurembo, mbunge wa jimbo la Mbagala. Tupo katika mashindano haya ambayo leo yamekuwa ndio siku ya fainali, na lengo letu kubwa katika mashindano haya ni kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, katika swala zima la kupinga magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Unajua wakati fulani watu wanakuwa hawaelewi michezo hii. Tunavyofanya michezo sana, maana yake unawaweka wananchi wako waweze kujiweka vizuri, kuhakikisha wanajikinga na yale magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Magonjwa yasiyo ya kuambukizwa, dawa yake, kinga yake, tiba yake ni kufanya mazoezi. Na ndio maana mimi kama mbunge wa jimbo la Mbagala nimeamua kuwa nayafadhili mashindano haya. Mashindano haya ya mpira wa miguu, mashindano haya ya kina mama kwa maana ya lede. Leo mmeona umati wa watu waliohudhuria hapa. Umati huu umekuja kwa ajili ya kuangalia mashindano haya, lakini umati huu wamekuja kufanya biashara mbalimbali, lakini umati huu pia wameshiriki kwa kuonana mtu mmoja wawili ambao wamepotezana muda mrefu. Kwa kweli malengo tuliyokusudia yamefikia, na leo zawadi zote ambazo tulizipanga kuzigawa tumezigawa. Faraja kwa sababu unapoalika shughuli watu wakaja wakashughulika wakashiriki na wewe, unatakiwa uwe na upate faraja kubwa na umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa kile ambacho ulikuwa unakitafuta. Mashindano haya yana miaka zaidi ya 7 yanaendelea. Kwa hiyo na si hapa tu, viwanja tofauti tofauti. Sasa hivi ukienda uwanja wa Mbagala pale Maturubai utakuta mashindano haya yanaendelea. Ukienda kule Bugudadi chini utakuta mashindano ya staili hii yanaendelea. Kwa kifupi, kila kata mashindano yanaendelea na mashindano haya ni mashindano endelevu. Kweli tumeweza kutoa baadhi ya vipaji. Leo hii mchezo wa lede umekuwa ukitambulika sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na nchi yetu kwa ujumla. Watu wachezaji mbalimbali wa lede wamekuwa wakichukuliwa, wakikodiwa, wakienda kufanya michezo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo michezo hii niliyoanzisha kwa kweli imekuja imeleta athari kubwa kwa wananchi wangu na hatimaye wanafaidika kama michezo, kama biashara katika michezo.
Ali Mohamed Mponda, ni mwenyekiti wa makamati ya mashindano ya Chaurembo ya football na Endelede, ambayo tunasema kwamba leo tumekamilisha ratiba nzima ya mashindano yetu ambayo yalianza tarehe 6 ya mwezi wa 12, leo tarehe 16 ya mwezi wa pili mashindano yetu tumeyamaliza. Tunasema kwamba ni mashindano yenye mafanikio mazuri sana. Mwanzo wa mashindano yetu mpaka leo tunakamilisha mashindano yamefana vizuri.
Zilikuwa timu ngapi na nani amekwenda kutoa ubingwa na ilikuwaje kwenye mchezo wa fainali?
Timu zetu jumla kwenye football zilikuwa timu 16. Zilikuwa timu 16, ina maana kwamba leo moja kwa moja Mbagala Youth wameweza kufanyaje? Wameweza kuchukua nafasi ya ushindi.
Kesi. Yes. Wa Mahad Salamu FC kutoka Mgendani Kijichi. Kwa upande wetu kwa nimshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru benchi langu la ufundi ikiongozwa na kocha. Tuliwaheshimu wapinzani wetu walivyokuja. Mechi kwa upande fulani ilikuwa nzuri, ilikuwa tough. Tuliangalia kwanza walivyokuja. Baadaye tukajitahidi kama walivyokuja hivyo, tukaendelea nao vizuri. Ilikuwa ngumu kwa upande fulani kipindi cha kwanza kile. Tulisoma mchezo walokuja nao mara ya kwanza. Ikawa ngumu baadaye kidogo hivyo.